Mnazi Mmoja ni vilio, ni machozi, msafara wa miili ukiwa unaingia hapa. Sisi waandishi wa habari tumefika na tunaweza kuona namna ambavyo simanzi ni kubwa, vilio, majonzi, maumivu. Watanzania wamepoteza. Tazama kinachoendelea, hiyo ni miili ya Watanzania. Waandishi wa habari tumekuwepo hapa kukuletea, ndio hicho tunachokiona kwa waandishi tuliopo hapa ni kushuhudia namna ambavyo Mnazi Mmoja, simanzi, vilio, machozi, wa Tanzania wanawalilia ndugu jamaa na marafiki waliotangulia mbele za haki, na hiyo ndio miili yao ikiwasili hapa maeneo ya Mnazi Mmoja. Ikumbuke kwamba taifa kwa sasa lipo kwenye maombolezo ya majonzi makubwa ya ghorofa lililodidimia pale Kariakoo na kupoteza Watanzania wenzetu, lakini pia kutengeneza majeraha ambao majeruhi wengine wako hospitali wanapata matibabu na wengine wakiwa wamerejea majumbani. Mtazamaji, leo sura ya Watanzania unaweza kuiona namna ambavyo wanawalilia ndugu zao. Miili ikiwasili kuja kutolewa heshima ya mwisho ambayo hii itaongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim mbunge, na waandishi wa habari tumepata nafasi ya kuwepo hapa tangu asubuhi. Tumeanzia Kariakoo ambako tulikwenda kushuhudia hotuba kubwa na nzito ikitolewa na Waziri Mkuu kuhusiana na yote yanayoendelea hapo. Hawa ni Watanzania mashujaa, Watanzania wenzetu ambao ajali ya jengo imechukua uhai wao, lakini hapa Mnazi Mmoja wamekuja kuagwa kishujaa, wamekuja kuagwa kitaifa. Ni katika hali ya serikali kutoa nafasi kwa namna yake. Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ ndo wamekuwa wakiongoza tukio hili la kubeba miili ya Watanzania wenzetu ambao kwa sasa ndo wanasubiri, lakini pia unaweza kushuhudia kuna wenzetu ambao uwezo wa kustahimili ni mdogo, wanazimia. Watanzania wanazimia, ndugu na jamaa. Jambo hili si dogo, jambo hili si haba. Naona heshima hizo zinatolewa. Makomando wa nchi wanatoka kikomando hapa, na ni ishara kwamba wamekwisha timiza wajibu wao kwa upasavyo. Nchi ipo salama, Watanzania wana nguvu, wanaamini kabisa hii ni hatua ya maisha na mkuta mwanadamu yoyote. Lakini ukiacha hivyo, hiyo ndo miili ya Watanzania wenzetu ikiwa imelala kwenye majeneza yao.
Hatua za kwenda zangu,
Lakini unaweza kushuhudia namna ambavyo mwanamama huyu
hatua za kwenda zangu dakika 2. Naomba sasa mtumishi 168 Reverend Peter Manyika aweze kuendelea na ratiba inayofuata.
amezimia, ameishiwa nguvu, na hiyo ni kwamba watu wa usalama, watu wa Msalaba Mwekundu wanaifanya kazi yao kumuondoa katika eneo hili la Mnazi Mmoja. Hakika upande ni huzuni, upande ni maumivu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mamlaka zangu, baada ya kuhifadhi miili hiyo, niombe sasa tuanze shughuli yetu hii kwa sala na dua kutoka viongozi wetu.
Mama huyo anatoka eneo hili la Mnazi Mmoja akiwa amebebwa, hajui nini ambacho anaweza kufanya.
Naomba mikono yako na Padre Filipo Felix Mtema anazo dakika 2 za kutufungulia kwa sala.
Maeneo haya yamekuwa na simanzi, yamekuwa na huzuni, lakini maeneo haya leo.
Padre Filipo Felix Mtema kutoka TEC.
Na la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu, usituache tuingie katika maovu. Amen. E Bwana, tunakushukuru wewe uliye asili ya wema wote. Kutoka kwenye wema wako tumepata ndugu hawa, marafiki hawa, na wewe ukawaruhusu wakae katikati yetu, nawe mwenyewe umeamua kuwatwaa kutoka katika dunia hii. E Mungu, ikupendeze ndugu zetu hawa waweze kufika salama katika mikono yako. Tunakuomba na sisi ambao mbele ya tukio hili tumejeruhiwa, limetutia huzuni, kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu katufariji na kutujalia umoja mbele ya tukio hili. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usituache kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, amen. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na waombolezaji wenzangu, baada ya kupata sala, niombe sasa nimwalike mbele yako Sheikh Doktorio Alhaji Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Haki za Amani, aweze kutufungulia na yeye kwa dua.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ee Mola Mungu wa mbingu na ardhi, kwa hakika wewe ndiye ambaye umewatenda waja wako wote kwa umauti, na kila kiumbe kitaonja umauti. Maneno yako ni lazima yathibiti na yataendelea kuwa ni haki. Kwa namna ilivyokupendeza umewachukua waja wako kwa namna uliowachukua. Wewe ndiye mtenda yote, na hatuna la kusema ila yale ambayo yanayokuridhisha wewe Allah. Hatusemi ila yanayokuridhisha, hatukulaumu, hatukushtaki. Wewe ndiye Mungu wa haki. Ya Rabbi, kila mmoja umsamehe, umsamehe kwa namna yake na umrahamu kwa namna yake na kwa imani yake. Ya Rabbi, yanakuelea matendo yako waliyoyatenda katika ulimwengu huu, wasamehe zalal, makosa waliyoyatenda, na waongezee mema yao wali.